Kazi inaendelea hospitali ya Rufaa ya Kanda Mbeya. Shilingi bilioni 12 zimetolewa na serikali ya awamu ya sita kujenga jengo la mama na mtoto, na mpaka Mei 2023 mradi umekamilika kwa asilimia 99.
Ninawakaribisha kwenye jengo hili. Kama mnavyoliona ni jengo ambalo limejengwa asilimia 100 na serikali yetu chini ya Mama Daktari Samia Suluhu Hassan. Asilimia ya fedha zote zimetolewa na serikali hii, na jengo letu hili ni jengo mahususi kwa ajili ya mama na mtoto. Na ukiangalia upande wangu wa kushoto ni jengo la zamani ambalo kimsingi lina vitanda 173, na jengo letu jipya lina vitanda takribani 234. Sasa ukiangalia katika mahesabu hayo ni jengo ambalo litatusaidia sana kuondoa mkusanyiko wa wagonjwa kwenye jengo la zamani kuja kwenye jengo jipya, ambapo wamama watapata huduma stahiki sawasawa na jengo lilivyo, pamoja na huduma zitakazotolewa ni huduma ambazo ni stahiki kulingana na jinsi zilivyopangwa. Kuna majengo ya theater yako humo ndani, kuna vyumba vya theater, kuna vyumba vya private. Mtu akija peke yake atakaa chumba peke yake na huduma atapata nzuri, na pia kuna chumba cha familia ambacho anaweza akaja na familia yake akaweza kupika chakula humo ndani na kukaa kama akiwa nyumbani na kupata huduma za kihospitali.
Jengo hili mpaka kufikia hapa lilipo limesha gharimu fedha za Kitanzania takribani bilioni 12 ambazo zote kupitia serikali ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, fedha hizo zote zimeletwa na mradi huu tayari umekamilika kwa kiasi hicho cha asilimia 99, na sehemu ya jengo hili tayari imeanza kutumika ambayo ni wodi za kina mama.
Kwa mara ya kwanza nimepata nafasi ya kuhudumiwa na hospitali ya Rufaa ya Kanda kama watu wa mwanzo mwanzo kwenye wodi private ya wanawake. Na fikiri toka nimefika jana nimeona kumbe tunaweza kuwa na mambo mazuri hivi hadi huku, sio lazima tuyafuate Aga Khan Dar au wapi, kwa sababu kweli huduma zimekuwa nzuri, wahudumu wamekuwa karibu sana na wanaitikia na wanasaidia, yani kwa kiwango unaona kama umepata ndugu zako, labda wahudumu niliokutana nao mimi wanafanya kwa moyo sana, lakini na kwa uangalizi wa karibu sana, jambo ambalo limenitia nguvu. Yaani usipokuwa makini unaweza ukajikuta unatamani ubaki kidogo, sema tu mimi nashukuru kwamba kwangu ni kuzuri. Ila mgonjwa mwingine anaweza akatamani ni mahali ambapo watu wana upendo, wanajali, yani they are ready, wako tayari kukuhudumia. Sijui useme nini wasifanye. Kwa hiyo nimefurahia sana huduma kwa kifupi, yani wanakuhudumia mpaka unajisikia umerelax. Kwa hiyo nimeona kuna hatua kubwa sana, yani ukilinganisha hospitali za serikali yetu hii hapo miaka ya nyuma na sasa hivi sisi tulioko huko, kwa kweli naona improvement kubwa sana. Tulikuwa na ndugu yangu mmoja alikuwa na mpango siku ya kujifungua ataenda kujifungulia Aga Khan Dar, ila jana alisema nafikiri naanza ku cancel swala la kwenda hospitali nyingine, nitakuja hapa kwa hiki nilichokiona. Kwa mimi niseme tu kwa kifupi, hata kabla wodi zingine sio za private hawajamalizia, hata kama kuna facilities labda hawajamalizia, lakini kweli mimi nimeona wahudumu wenye moyo sana.
Kwa hiyo ninaona improvement kubwa, ndio maana nasema sijui labda walionihudumia mimi sijajua, lakini nimeona kazi yao ni nzuri, wako karibu na uulize nini, yani watakujibu, wanaonyesha ushirikiano mzuri sana toka nilipofika jana yeah.
Tumefika jana kwa ajili ya kupata huduma katika hospitali ya rufaa ya kanda Mbeya. Na tunamshukuru Mungu, mke wangu alijifungua vizuri, amepata huduma tangu tumefika mapokezi na mpaka tumekuja kupata kitanda cha kulazwa hapa katika wodi binafsi. Kwa kweli mimi tangu nimekuwepo hapa Mbeya sijaona huduma ya kiwango cha namna hii kwa kweli. Nikisema huduma sio kwa maana ya wahudumu tu, hata miundombinu. Miundombinu kwa kweli katika jengo hili jipya la hospitali ya rufaa ya kanda ni ya kiwango. Mnaweza kuona wenyewe hata vitanda tu vilivyopo, lakini hata kwenye wodi hii kuna facilities nzuri ambazo unaweza ukazipata kwenye hospitali yoyote kubwa hapa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo kwa kweli tunajivunia sisi kama tuliopata kuhudumiwa wa kwanza kwanza, kwa kweli tumeona huduma ikiwa bora, na nitumie nafasi hii kushukuru uongozi wa hospitali, lakini pia kuishukuru serikali kwa jitihada kubwa wanazofanya kwa ajili ya kuleta huduma bora kwa wananchi, na wananchi wenyewe ndio sisi. Kwa hiyo kama tumeguswa sisi wananchi, maana yake Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake wajue kabisa kwamba huduma hizi zinawafikia wananchi waliolengwa.
Jengo hili litakuwa linahudumia wagonjwa wetu masaa 24, lakini pia jengo hili litahudumia wagonjwa wanaotoka nyanda za juu kusini, mikoa yote ya nyanda za juu kusini, takriban mikoa 7. Na sasa hivi nafikiri tukiangalia kwenye takwimu zetu ni kama ni wakazi milioni 10 ambao wako kwenye nyanda za juu kusini ambao ndio watakaohudumiwa katika hili jengo, kwa sababu hii ni hospitali ya nyanda za juu kusini.
Huduma za hapa kwa ujumla ni nzuri. Toka nimepokelewa mpaka sasa hivi nahudumiwa vizuri. Asubuhi tunapimwa pressure, kuangalia maendeleo unaendeleaje. Wanapita madaktari raundi kuangalia mabadiliko au maendeleo, kama kuna tatizo lolote